milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Shida yao ni ajira, na wanaongezeka kila mwaka, vijana zaidi ya 600,000. Na ndio tunasema haitoshi kuwa na mpango, lazima tuwe na mpango maalum. Ndio tumesema we are going to have a Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tuweke pesa bilioni 200 kila mwaka kwa mambo ya textile, leather, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana Kenya aweze kujisimamia, asimamie familia yake na aweze kutusaidia kujenga taifa letu la Kenya. That is why I am asking the young people of our nation to listen carefully and to make informed choices in this election. Don't usiende kuchagua mtu ambaye hana mpango. I have told you, kama Kenya Kwanza, we have a Marshall Plan on youth unemployment, the plan that was destroyed by the handshake people when we had the Big Four. We have refashioned it. We have a Marshall Plan on youth unemployment. We are going to deploy government resources in the leather industry, in the textile industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create jobs for millions of our young people who today are languishing in markets and in places because they have no hope and they have no jobs. Nyinyi mnanielewa jameni? Vijana mnanielewa? Nasikizeni marafiki zangu. Hawa ambao tunashindana na wao sio watu wageni, si mnawajua? Si ni huyu mtu tu ya kitendawili? Sasa mimi nataka nikuulize, nyinyi mmesikia kitendawili ako na mpango yoyote? Si atakuja hapa? Atakuja hapa Kitui aanze kusema haya vijana tibim, vijana tialala, vijana ria, alafu aende. Sasa mimi nauliza nyinyi, vijana wa hapa, hiyo tibim ni tialala si ni ukora? Si ni mambo ya hekaya ya Abunuwasi? Si ni upuzi? Si ni ujinga? Tunasema hivi, tafadhali, mwaka huu tusifanye makosa, tusicheze karata na maisha ya watoto wetu. Lazima tupige kura mahali kuna mpango ya hawa vijana kuwa na ajira, mahali ambapo kuna mpango ya hawa vijana kujisimamia. Hawa vijana ni watoto wetu, hata nyinyi mlio wazazi, kwani hawa vijana si ni watoto wetu? Ni kweli ama si kweli? Si sisi ndio tumewasomesha? Na si hawa kama hawana chakula si watakuja kutusumbua nyumbani ama namna gani? So mimi nawauliza, tafadhali tusicheze karata mbaya. Hawa watu wengine hawana mpango yeyote, na ndio tunawaambia safari hii, mimi nasema na watu wa Ukambani, na waomba kwa unyenyekevu tupige kura pamoja, ndio tuweze tutengeneze Kenya pamoja, tukitengeneza Kitui pamoja. Tunaelewana ndugu zangu? Jambo la tatu tunasema weane wea, weane wea, weane wea. Naona mnanifundisha Kikamba. Ati niseme aje? Wea, wea, wea ne wea, wea ne wea. Hiyo kazi ni kazi. Sawa. Tumesema wakati tunapanga ajira ya vijana hawa wetu, lazima tupange biashara kwa watu wengine. Na tumesema hawa watu wengi wanafanya biashara hapa Nzambani, Kitui, Kenya. Wafanya biashara wengi wa viwango ya chini, wale wanauza hapa madukani, wale wanauza pale sokoni, wengi wao hawana pesa ya kununua biashara zao kwa sababu hawana security, hawana title deed, hawana logbook, hawajulikani kwa mabenki. Wanahitaji pesa ya kuinua biashara zao. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu hiyo wengi ya hawa wafanyabiashara kama wanataka kukopa pesa wanaenda hapo kwa Shylock. Shylock hapo anakupatia 5,000, anakuambia baada ya siku 3 rudisha shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Sasa biashara gani utapata ndio upate shilingi 2,000 kwa siku 3? Biashara gani utapata? Wengi wenu mnakopa, mnaenda pale kwa Fuliza. Fuliza naye baada ya mwezi moja hiyo Fuliza yako imefungwa, we unaanza kutafuta simu ingine. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ile ingine imezama na madeni. Tunaelewana?
Nataka mnisikize kwa makini. Tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways, tutaweka pesa ya serikali safari hii kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Tumesema tunaweka hazina maalum, Hustler Fund, bilioni 50 kila mwaka, ambayo utapata kwa wodi yako hapa. Hautaenda Kitui kutafuta, hautaenda Kitui constituency kutafuta, tutalete mpaka kwa wodi yako. Wewe hauhitaji security. Security yako ni kuwa member wa SACCO ama member wa cooperative ama member wa chama yako. Hiyo ndio security unahitaji. Hauhitaji title, hauhitaji ile ingine yote. Unakopa pesa na unarudisha bila interest, ndio tuweze kuinua biashara ya kila Mkenya na tuondoe madharau kwa hii Kenya. Si hata nyinyi mnajua kuna madharau mingi kwa hii Kenya. Si mulisikia hii watu ya kuzimia ati walikuwa wanasema ati wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati kuna wakora wengi. Juzi kitendawili huyu amesema anataka kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili kichwa yake ni mzuri kweli? Mkipima. Mimi nimemwambia huyu mzee, tafadhali mzee wetu, punguza madharau kidogo. Wacha madharau. Hata kama nyinyi mlivalishwa nguo mpya, sisi ambao tumevaa mtumba, hata sisi ni Wakenya. Wacheni madharau, punguzeni kidogo. Ama mnasemaje Nzambani? Si hawa majamaa wapunguze madharau kidogo? Sisi tunaishi katika nchi moja. Sasa niwaulize Nzambani, mimi nililelewa na mtumba, si leo mimi nasimama hapa kama naibu wa rais wa Kenya? Kwani kuvaa mtumba ni dhambi? Hiyo watu wakwende kabisa. Wanatukasirisha hiyo watu. Ama ni aje watu wa zamani? Tunaelewana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Tumesema vile vile tunaweka bima ya afya. We askari, wachana na huyo mtu, wachana na huyo mtu. Huyo mtu anahangaika. We boss, lete hiyo kitu yako nikununulie. Patie 20,000. Huyu ni mtu tu anahangaika huyu. Kuja, kuja boss. Lete hiyo nini yako unauza. Iko wapi? Haya, unaitwa nani? Ameng'ang'ana kung'ang'ana huyu. Unaitwa nani boss? Bernard Musila. Bwana Bernard Musila. Unauza hii mali? Haya, umeniuzia. Haya, tupige bei. Shilingi ngapi? Unauza pesa ngapi? Pige bei. Eh? Shilingi 3,000? Hapana, 3,000 ni pesa mingi. Bei ya jioni, tuongee bei ya jioni. Eh? Si iko bei ya jioni? Ama bwana Musili, bwana please. Hapana, huwezi kuninyoa bila maji. Hapana, hapana. Hata mimi na asala ni asala naelewa hii mambo ya bei. Usinione nimezubaa. Anyway, kwa sababu wewe ni hustler, chukua 30,000. Haya, ama na. Sasa huyu mtu sasa wewe, lakini ameng'ang'ana. Huyu mtu ameng'ang'ana sana. Ameng'ang'ana na maaskari hapa mbaya sana. Huyu mtu ako na bidii. Huyu ni hustler kamili kabisa. Tunaelewana? Tumesema tuna haya, tumemalizana na hiyo. Tapangana huko mbele. Watu wa Nzambani, tumekubaliana Nzambani. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Tumesema, nilikuwa nasema jambo la mwisho. Tumeweka pesa ya kutosha kutengeneza bima ya afya ili kila Mkenya ambaye anakuwa mgonjwa anaenda hospitalini, anatibiwa na anaenda nyumbani Bila ya kulipishwa pesa yeyote. Tumekubaliana ndugu zangu? Tumekubaliana? Kura zenu mtatupatia? Hebu nione kura ya watu wa Nzambani, watu wa Nzambani, watu wa Nzambani. Sasa mwisho, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa ule wa risasi moja ama ule wa kitendawili? Si mnajua ndio mimi nashindana na yeye, si ndio? Sasa niulize nyinyi, hiyo mashindano mkiona nyinyi watu ya Nzambani, ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Kitui, tuache ile ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Hapa Kitui, mimi nikiwa deputy president, si tulikuja tukaanzisha hii barabara yenu kutoka Kitui, si saa hii imepiga Migwani, inaelekea huko Mwingi. Si nilikuja ya Kamongo, si nilikuja ya Nuu? Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu hapa hamukukuwa na ICU, leo mko na ICU, tumeweka milioni 600. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na stima watu 14,000, saa hizi watu 85,000 wamewekewa stima. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college mbili, tumejenga zingine tano, ikiwemo yenu ya hapa Kitui East. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, ule kitendawili kazi yake hapa Kitui iko wapi? Kazi ya kitendawili hapa Kitui iko wapi? Kuna barabara amejenga? Kuna stima ameunganisha? Kuna technical training amejenga? Kuna mambo ya hospitali ameshughulika? Stima ameshughulika? Hata sadaka peke yake kanisani mumesikia amelete mahali popote? Kitendawili ameleta sadaka huku kwenu? Mumemuona na sadaka hapa? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua, ama nani ataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa sababu nyinyi ndio mtaamua. Kura yenu ni ya ule mtu ya kitendawili, hana kazi, hata sadaka hajalete, ama kura yenu ni ya huyu hustler, mmeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Nimekuja kuomba kura yenu watu wa Kitui. Mtanipatia kura yenu? Naomba kwa unyenyekevu na kwa heshima, naomba kura yenu. Hebu nione kura ya hustler hapo, nione kura ya hustler. Tunaelewana? Jameni, mimi naomba kura yenu. Mumenipatia? Na mimi naomba kura ya huyu mjamaa. Huyu muungwana anaitwa Nimrod Mbai. Wapi kura ya Nimrod Mbai hapo? Nione kura ya Nimrod Mbai. Tuko pamoja? Na kura ya Mueke. Wapi kura ya Jonathan Mueke, gavana wetu wa hapa Kitui, kwa mapenzi ya Mungu? Si ule mama mwingine alitoroka? Alitoroka kwa sababu gani? Ati aliiba? Ndio ametoroka. Sasa mtapatia huyu Mueke. Hebu nione kura ya Mueke hapo. Na kura ya Kitundumo. Wapi kura ya huyu jamaa anaitwa Kitundumo? Kitundumo, panda hapo. Kura ya huyu Kilonzo, seneta wetu kwa mapenzi ya Mungu ya Kitui. Wapi kura ya seneta Kitundumo Kilonzo? Tuko pamoja? Na kura ya Penina Malonza. Wapi kura ya women rep wetu Penina Malonza hapo? Tuko pamoja? Na MCA wetu wa hapa. Wapi kura ya Mulatya? Wapi kura ya Mulatya? George Kitonga. John Kitonga. Mulatya. Mwania. Okay, John Kitonga Mwania. Wapi kura ya mtu anaitwa Mwania hapo? Nione kwa mkono. Haya, salimiana 1 minute.
Wapi nduru ya hustler? Watu wangu wa Nzambani, leo ni leo, leo ni Hustler amefika Nzambani, si ndio? Kuna mambo tunataka kumtuma kwa sababu tunamtuma kule State House.
Kwa masitwa nitawa John Kitonga Mwania. Ninye MCA wa UDA tisa sawa. Sawa sawa. Mwisho tu, our president, tujengee soko hapa kwa Kinyai. Tujengee soko hapa kwa na ile barabara kutoka site mpaka hapa kupitia Kilonzo Madhulini iwekwe lami. Na hapo pengine sisi tunakupeleka State House asubuhi na mapema.
Andu ma Kwa Kinyai ni mwana Ruto, ni mwana Kitundumo, ni mwana president. Mbaitu mbani kura cia William Samoei Ruto. Asante sana, asante sana. Nilikuwa hapa juzi na tumeamua kura za seneta wakati huo ni za Kitundumo na kio ni kithelu kio ni kigwata, kio ni kigwata. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you.
Tupatie huyu mrembo anaitwa Kaslim, 1 minute.
Andu makwa mwiaseo na mwiaseo ingi mwatukethania izeveni andu vanzambane. Naibu wa Rais, nilikuwa hapa na nikaambia hao watu wa Nzambani kwamba kiti ya rais ni ya Ruto. Tulisema hivyo na tukakubaliana, na mkaniambia mnataka huyo Ruto. Mumeona Ruto, tutampea kura. Nionyesheni kura ya Ruto. Ando maito nendo mwiya kana tariki 9 cia mwai wa 8 tutakuwa tunapiga kura ya kumaliza madharau. Kweli ama si kweli? Tukakuna kura sio mina chao, sio mina kivuthia. Sawa sawa. Kura ni ya Ruto, nionyesheni mara ya mwisho. Asanteni sana.
Mbai. Wapi Nimrod Mbai, mjumbe wetu.
Aya, andu maitu ma Nzambani, andu ma Kwa Kinyai, mbitikilini mukethie syitwani ya Yesu mwi aseo. Nenda tukethanie Mwĩai ni museo mavinda onthe. Kindu kya mbee nenda umutungia muvea nundu ila tutangazie kana asila nukuka kana musumbi witu nukuka ni mumaloka kwa wingi. Ngai namutethie muno. Kindu kya keli, andu maitu, nenda umukulya na tukwatiania kwa mbovo. Inywe mwateta kuona matuku ala nathukuma na William Ruto, matuku ala na pala William Ruto wiite Jonathan Mweke mwana witu na tusisya kambi yengi ya kitendawili. Inywe pala andu ma Kitui East mevasio ni va alo ni mwene paya kwa kuzimia pala Kitui East ndi kuoneka, lakini mwoka ba ni mukwiwa asila onene Mweke onene Nimrod Mbai pala Kitui East bandu basio ni va ni ba kwa asila. Andu ma Kitui East tukwata asila kwoko. Ndeto yakwa ya mwisyo nimukulia ati inywe mwatata usisya mundu ukwitwa kitendawili na muusisya mundu ukwitwa asila, wola wile taito no ula wile taito no na nitusukuma wile taito, nitusukuma wile taito. Kindu cha mwisho pyu nimukulia mwatata usisya kwa Azimio undu Kalonzo kwangaishwa na Azimio mundu ukwitwa kitendawili etikilite ngilo. Inywe kindu kyuthoswa ni ngilo no kithoeke, kindu kyuthoswa ni ngilo no kithoeke. Inywe kindu kyuthoswa ni ngilo nitalite kuwa mboni na kwoko nitwalea, nitwalea. Ngumukulia andu ma Nzambani, ninamuthukuma miaka 5 na ni mwisi kuno ilengi pala Nimrod wavangiliwe. Mwako ni mumbanga nesa, mwako ni mumbanga nesa. Mwana ula tusindana nake vaya newa avangite mbasari ikala atu kwake musyi. Inywe iveti itonya ulatia mbasari kwa mundu utekiveti ata? Alo, iveti itonya kuwa nilatie mbasari kwa mundu utekiveti ata? Mwiyai ndataiwe. Kiu nikitomeka, kiu nikitomeka. Harambee, harambee! UDA, kazi ni kazi. Thank you so much na Ngai mwathima.
Aya, niko na gavana wetu wa Machakos ni Mheshimiwa Alfred Mutua. Wape nduru ya Alfred Mutua.
Mavinda onthe nimwona Ruto nenda mbai ya Mukamba nenda mumbithukiisye, nenda mumbithukiisye ukilio vanini we nikuthukie. Kenya kwina mathina maingi, kwina mawia, mutu niwambatie, mauta ni mambatie, na maundu asu makunwa ni mundu ukwitwa Uhuru Kenyatta ena Raila Amolo Odinga. Azimio chairman wake ni Uhuru Muigai Kenyatta, ti Raila. Chairman ni Uhuru, enda kuendelea kusumbika Kenya aitumia Raila. Ni mwangu ati andu makwa mundu ukwitwa Raila etite kivila mala atano, Ngai ni waleile, Ngai ni waleile. Uhuru Kenyatta ni waleilwe kwoo. Ekaini murime sanzu MCA wa Uhuru Kenyatta e kwa Ruto, MP wa Uhuru Kenyatta Moses Kuria vala umite useitwe e kwa Ruto, Senator wa Uhuru Kenyatta wa Matangi ni waleile e kwa Ruto, Women rep wa Mushomba e kwa Ruto, Gavana mundu usu aletwe na andu alama mwisi kwoo makathi kwa Ruto nundu kuya kwoo ni wanangie. Inyi nimukwenda Kenyatta aende kusumbika Kenya, Mukamba akasumbike indi indi mwina kwa andu makwa. Andu asu hawa watu hawana mpango wowote. Ukiangalia ni zile stori za kawaida, hawana plan. Umesikia sisi hapa Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya vijana, mpate kazi, mpate ajira, mpate maisha mazuri. Sisi hatutaki mdomo, tunataka pesa kwa mfuko. Hawa watu wa kuzimia hawana mpango huo hata kidogo. Mwisho kabisa, nendo mwiyo ndo makwa. Nyinyi vijana mko hapa, si ndio? Wale wengine wanatafuta kazi, sisi tunawatafutia maisha. Ruto anawatafutia maisha, wanatafuta kazi. Andu asu ni makuiye nyene naye bauna Raila tie kala nusu sana ukomie isaa imwe enena maundu angi me off topic. Ono asise meita baba na mama, wamasise ni babu na nyanya na andu ako. William Ruto amesema pesa ya wazee itakuwa inaingia kabla ya pesa ya wafanyikazi wa serikali. Tunawaambia babu na nyanya, mtulie, pesa yenyu itakuwa inaingia. Nundu nako nitukunia Ruto kula. Hebu nione kwa mkono andu makwa. Andu makwa imo mkunia. Mheshimiwa Ruto, niko na mama hapa wa maendeleo chap chap anaitwa Emma. Anaomba kiti.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nye mwango ni akula ni muvoya kula akivila kila cha iveti ni munenge mbesa syenu ila mumbiwe ni Kasalu mayuthi na iveti na alemafu na azee. Pe mutumia munene onesele vae mwe ni mukunie Kasalu mumutavya ati muyo ndwiwa ni wa muyo ndwikata we muyolo kuwa ni Kasalu niwe mukwiwa we nobunye mbesa zitu niwonengawe mbesa zitu we niwinengawe Ngai amwike nesa ni mungu ni akula. Asante.
Haya, niko na Jonathan Mweke. Watu wa Nzambani, huyu kijana mtampatia nafasi awe gavana wa Kitui. Huyu kijana si alikuwa Nairobi? Amepanga Nairobi vizuri, atashindwa kweli kupanga Kitui? Wapi kura ya Mweke nione?
Asante sana. Asante sana. Andu ma Kenya kwa Kinyai mweyaseo. Mwatinda ata. Nimuona hasla. Nimuona hasla. Eva. Asante sana. Your Excellency, hapa ndio nyumbani. Kwangu ni hapa tu chini Choloni, napiga kura Choloni Girls. Kwa hivyo hawa watu wote ni watu wa nyumbani. Anduma kwa Kinyai, anduma Nzambani, ninaye bano eso na twanena nenyu. Na twiwana siasa sia omunthi, siasa ila tukakuna mwei wa nyanya taliki 9 ni siasa sia bottom up. Twineiwanie tunaise ni siasa sia chao. Sisi Mheshimiwa Ruto, sisi sasa tumechoka kuwa ndani ya opposition. Watu wote wa Kitui, watu wa Kitui East, watu wa Nzambani, watu wa hii soko kwa Kinyai wamesema raundi hii wanataka kuwa ndani ya serikali na watu wote wanapigia UDA kura. Sawa sawa, sivyo? Ndio tulikubaliana. Kuna kura ya Hasla hapa? Hebu nione kura ya Hasla iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Asante. Na inywe andu ma kwa Kinyai, Andu ma Nzambani lwisi undu tutembete na Nimrod Mbai ti uguo? Nimrod ndatuthukumie nesa nimunenge Nimrod Mbai kura ino situ kawe akwatilie kuu ya itheo na kwa mweke ngukwatilia kuno itwakwatiane andu ma Nzambani. Ya mwisho mbaitu ni mwisi vai mundu ungi akwitia kivila kino kia ungavana aumite Kitui East ti uguo? Nimukwitikila kivila kino kithi vandu vangi? Imukwitikila kivila ki vakuvi kithi vandu vangi? Nimugwata kwoko mwana wenu andu ma Nzambani mutaovoa ngui ekai nione kura cia Mweke ciiva vano ciiva ciiva ciiva. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na mbunge wa Starehe anaitwa Kanyi Jagwa.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikihustle juu chini ili nivuke boda, nikihustle juu chini ili nivuke boda, akihustle juu chini ili avuke boda, akihustle juu chini ili avuke boda. Nionyeshe kura ya Kenya Kwanza. Mimi kwanza ni kuwashukuru sana kwa kusimama na Rais William Samoei Ruto. Sisi tunajua yule candidate tuko na yeye ambaye anajali maslahi ya maskini ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie vijana, tuko na nafasi kuwa kwa serikali ambayo inajali maslahi ya vijana. Vijana wameteseka for long, na rais wetu ametuahidi ya kwamba atatupatia ministry moja ambayo itakuwa inajali maslahi wa vijana. Vijana, mtapigia William Samoei Ruto kura? Mtajipanga na William Samoei Ruto kura? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na Aden Duale awasalimie tu, abebe mkono. Tuko na Tatu Abdalla, mpigeni.